Assalamu alaikum. Nipo kutabiri vile ambavyo jamii inakuchukulia au vile ambavyo dunia inakuona, vile ambavyo watu wanakuona, walimwengu wanakuona, wanakuchukuliaje. Hususan nitatabiri kwa wale ambao majina yao yatakuwa yameanzia na A, M au Y. A, M au Y. A Alhabibi, A kuna M Muhammad, nani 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 na Y. Namna gani dunia inakuona, yaani watu wanakuchukuliaje wakikuona, na hivi ndivyo ulivyo moja kwa moja. Naanza kutabiri moja kwa moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Namba moja kabisa, dunia inakuona wewe kama ni nyota, wewe kama ni mwangaza, lakini pia inakuona kama mbinafsi. Yaani jamii yako hapo mtaani saa hizi wanakuona wewe kama vile ni mtu ambaye mbinafsi na unapenda kujitengatenga. Dunia inakuona wewe ni mbinafsi. Dunia, jamii inakuona wewe hauna cha kupoteza. Yaani unajiona kama wewe yani hauna option kwenye maisha yako. Option yoyote ambayo atakuchagulia wewe utakava. Dunia inakuona namna hiyo kwamba wewe hauna cha kupoteza, wewe una kila kitu. Lakini pia jamii inakuona kama kadi ya pili hapa inatuambia jamii inakuona kwamba wewe unaweza kuingia ngome yoyote. Yaani wewe unaweza ukavunja ngome yoyote. Yaani wewe especially mtaa unavyokuchukulia kwamba wewe kama jambo likitokea na ukashindwa haujaamua tu, lakini unaweza ukaingia ngome yoyote, ukaingia pale ambapo wao hawaingii, ukavunja ngome yoyote. Lakini pia pana the magician. Yaani dunia inakuona wewe ni mtu wa maajabu, yaani mtu ambaye uelezei. Jamii inakuona wewe ni mtu ambaye uelezeki, ni mtu wa maajabu, na mambo yako yote na maisha yako yanakwenda kimaajabu maajabu. Yaani yale ambayo watu ni ngumu au ambayo yanachukua mchakato wa muda mrefu kuyatimiza, lakini wewe maajabu yako unayafanya kwa muda mfupi. Yaani wewe ni the magician, ni mtu wa maajabu. Ikiwa wewe tu jina lako limeanzia na A, M, Y, ndo nao wazungumzieni hapa. Lakini pia judgment, kuna kale judgment. Dunia ama jamii au ulimwengu na kuchukulia kwamba wewe ni umeshika fimbo ya hukumu, the judgment. Umeshika fimbo ya, yani ama umeshika hatima za watu wengi. Yani dunia na jamii na kuona wewe umeshika hatima za watu wengi. Utabiri wangu huu muushike, natumia kadi kwamba umeshika hatima za watu wengi, ama kwa lugha nyingine una nafasi ya kuwastiri wengi. Kama unavyoona hapa kadi yetu inatuonyesha kwamba hawa wako uchi na huyu juu ndo wewe. Yani una nafasi ya kuokoa, unayo power ya kuokoa, fimbo ya hukumu umeishika wewe. Lakini pia the will of the fortune, dunia pia inakuchukulia kwamba wewe ni mtu mwenye bahati na mambo yako yote jamii, kwa mambo yako yote, kama una rafiki yako pembeni, yani huu ndo mtazamo unaokuangalia japo hasemi, yani anakuona wewe mambo yako mengi unakwenda kwa bahati bahati tu, yani wewe ni mtu mwenye bahati, ukigusa pamefunguka. Jamii inakuchukulia kwamba wewe ni mtu wa bahati, wewe ni mtu mwenye bahati, wewe ni mtu mwenye fursa nyingi. Lakini pia kadi yetu nyingine inatuambia kwamba dunia inakuchukulia kwamba wewe ni mtu ambaye mchungaji mzuri. Mchungaji mzuri bimaana unaweza kuongoza kwa kasi na watu wakafika salama, kama unavyoona farasi wetu. Maana yake wewe ni muongozaji, wewe ni kiongozi. Jamii inakuchukulia kama wewe ni kiongozi unayeongoza pasi na kumwagika jasho. Jamii inakuchukulia kama wewe ni kiongozi ambaye unaongoza pasi na kumwagika jasho. Tunaendelea pia tuangalie katika upande wa mapenzi. Je, jamii inakuchukuliaje? Dunia, ulimwengu unawachukuliaje kwa sasa watu wenye majina yanayoanzia na A, M na Y katika upande wa mapenzi na mahusiano, ndoa na vitu vingine kama hivyo, jamii inawachukuliaje? Moja kwa moja tuone katika upande wa mapenzi na mahusiano, Jamii inawachukuliaje katika upande wa mapenzi na mahusiano? Namba moja kabisa imerudi, The Tower imerudi katika upande wa mapenzi. Manake wewe unaweza kusambaratisha ngome yoyote, bimaana mwanamke yoyote ukimtaka, kama kweli umemtaka dhati ya kumtaka, una uwezo wa kumpata. Kwa hiyo kwa sasa ukiona mtu mwenye jina la AMY amekukosa, hakudhamiria kukupata. Lakini kama achikutaka, manake una nafasi. Mtu wa AMY yeye ana nafasi ya kuvunja ndoa yake na ana nafasi ya kuendelea kudumisha ndoa yake. Manake ukiona ndoa yako imevunjika kwa sasa, AMY wenye ile jina, ni umeamua tu wewe, ulikuwa na nafasi ya kuijenga moja kwa moja. Lakini pia The Empress, hii ni kadi ambayo inaashiria kwamba unaonekana jamii inakuchukulia kama ni mtu ambaye una mashaka katika mambo ya mahusiano. Mashaka kivipi? Yaani bahati ya mapenzi iko upande wako, lakini unalinda brand, unalinda heshima. Lakini pia ukiingia kwenye ndoa unakuwa una wasiwasi hasa kuhusiana na mambo ya watoto, mambo ya ujauzito. Yaani unajali zaidi kama sasa mimi nikioa sasa ujauzito utakuja, mimba labda zitakuja, nitahudumiaje, niko busy. Yaani uko makini katika mambo ya uzazi, uko makini na jamii ndio inakuchukulia hivyo. Lakini pia the high, mashallah, jamii pia inakuchukulia kwamba ni mtu makini, kwamba ni mtu makini na wenye na mwenye uchaguzi sahihi. Yaani nakuona kwamba ni unafaa kuwa mke bora zaidi ya wanawake bora, na unafaa kuwa mume bora zaidi ya wanaume bora. Jamii inakuchukulia hivyo kwamba wewe ni mtu ambaye unafaa na ni mtu wa kipekee katika upande wa mapenzi. Lakini pia mashallah, jamii pia inakuchukulia katika upande wa mapenzi kama wewe ni msuluhishi, kwamba waweza kupitisha suluhu baina ya watu wawili waliogombana katika mambo ya ndoa na mapenzi. Wanatamani watu kukufuata ukiwasuluhisha katika mambo ya mapenzi, ukiwasuluhisha katika mambo ya mapenzi. Lakini pia tuna karata ya The Moon. The Moon inaashiria kwamba kitu ambacho gizani. Yaani mara nyingi wewe mapenzi yako unayaficha ili mtu ajue wewe una date na fulani, mpenzi wako fulani, basi afanye kazi ya ziada. Lakini si rahisi. Yaani mapenzi kwako wewe si matangazo. Ukatutangazia mimi nimeoa mke wangu jui Mzanzibari, nimemuoa Msomali. Hakuna hata haja. Yaani wewe ili mtu aweze kujua, na jamii inaona kabisa kwamba wewe mambo ya mapenzi unataka uyafiche, mambo ya mapenzi unataka uyafanye yawe ni secret na baina yako, yani bayana yako. Lakini pia tuna kadi hapa nyingine, the death, kifo. Maana yake jamii inakuchukulia na inakudhania kwamba huyu bwana ukiingia naye kwenye mapenzi alafu ukimletea za kuleta anaweza akakuua huyu. Huyu. Yaani jamii inakuchukulia kwamba wewe ni mtu ambaye waweza kuwasababishia watu kifo kwa sababu ya mapenzi. Yaani waweza sababisha kifo kwa sababu ya mapenzi. Ikiwa tu jina lako limeanzia na A, M na Y, ndivyo jamii ambavyo inakuchukulia kwa sasa, kwa wakati huu, kwa wakati huu. Alhamdulillah. Lakini pia tuangalie labda katika upande gani tuna mwingine mzuri sana. Tuangalie katika upande wa kiuchumi. Tuseme tu uchumi peke yake, uchumi peke yake. Je, jamii inakuchukulia wewe na uchumi, wewe ni fukara masikini? Jamii inakuchukulia uchumi wako inauonaje? Hali yako ya maisha inafikiriaje kuhusiana na uchumi wako? Moja kwa moja wale wenye majina yanaanzia na A, M na Y. Kadi ya kwanza imetoka inakuchukulia kama ni mtu ambaye uchumi wako mara nyingi mambo yako yanakwenda kwa bahati kubwa. Yaani mtu ambaye mwenye bahati kubwa. Unapambana lakini watu wanakuona kama umekaa na unakula tu. Kumbe wewe unatumia akili. Lakini pia the devil, mashallah, the devil. Maana yake jamii inakuona kama wewe ni Freemason. Yaani ili tambua, jamii kwa sasa ikitazama uchumi wako, mavazi yako, maisha yako, inakuona wewe ni Freemason. Wewe ni Freemason. Kwamba yani kuna nguvu za ushetani kwenye kipato chako. Kuna nguvu za ushetani kwenye kipato chako. Yaani jamii inakuchukulia hivyo kwamba pana nguvu ya ushetani kwenye kipato chako, pana nguvu ya ushetani kwenye kipato chako. Lakini pia pana kadi nyingine hapa imedondoka. Hii ni kadi ya mapenzi. Ni kadi ya mapenzi lakini imedondoka kwenye mambo ya kipato. Basi wenzako wanaamini kwamba aidha una mwanamke au una mwanaume Au kuna mtu mlishirikiana naye kimapenzi ndo anakupatia vyote hivi. Yaani una msaada wa mtu jinsia na wewe tofauti anayekupatia hivi vitu, na tena wewe umemfunga kishirikina. Jamii inaamini hivyo. Lakini pia mashallah, jamii pia inaamini kwamba wewe ni mtu mwenye nafasi kubwa, aidha katika uongozi, mambo ya uongozi, au mganga mkubwa. Pia hii inaingia kwamba wewe ni mtu mwenye nafasi ya kuchezea kitu fulani chenye nguvu, au aidha kiongozi fulani achomoi kwako, au sekta fulani serikalini, au katika ulimwengu wa giza kuna kiongozi fulani wewe kwako achomoi, hawezi kusema chochote. Na pia kadi nyingine hapa ya pili kwa umwisho inasema kwamba katika kipato chako jamii na kuchukulia kipato chako hakielezeki, yani wewe namna unavyopata ni wao hawajui nani, yani respect for you, wanakurespect na kupatia heshima kama hizo. Lakini pia tuna kadi nyingine hapa, jamii inakuchukulia kama wewe ni mtu ambaye ni una silaha umeshika mkononi, yani kipato chako wewe ni silaha, ni silaha, lakini pia unakipata kwa sababu unataka hali ya kumulika. Maana yake una akili nyingi. Jamii inakuchukulia kwamba ni mtu ambaye wewe hamna kitu ambacho unashindwa katika mambo ya maisha. Wewe umefanikiwa kwenye kila biashara, wewe umefanikiwa na hujawahi kuishi maisha ya shida. Jamii inakuchukulia hivyo. Lakini pia pana maswali mengi wanatamani kukuuliza. Pia karata hii inaashiria ama wanajiuliza, lakini majibu yake hawayapati. Majibu yake hawayapati. Huu ulikuwa ni utabiri wa vile jamii inawachukulia watu wenye majina ya A, M pamoja na Y. Minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Alhamdulillahi rabbil alamin.